Kusini oye! Nane Nane oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu, waheshimiwa viongozi wote kwenye meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwanza, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wakulima wa Zanzibar wanaoongozwa chini ya Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye baada ya uchaguzi wa marudio aliunda serikali na sisi wenye vyama vidogo tulioshiriki uchaguzi, aliteua mimi kuwa waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi chini ya chama cha Alliance for Democratic Change ADC, ambacho pia ni mimi ni mwenyekiti wake. Pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Kusini, kwanza kwa kuanza kubadilika kimawazo, mkielewa kwamba sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo ndio njia pekee ya kutuondoa katika janga la umaskini na kuliongezea pato taifa letu. Naomba niushukuru sana uongozi wa mkoa na serikali kuu kwa jumla kwa kazi nzuri walioifanya kufanikisha maadhimisho haya ya Nane Nane. Tatu, naomba niungane na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli juzi aliposema kwamba bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani tusingekuwepo hapa. Bila ya amani hakuna uhai. Bila ya amani hakuna ibada. Bila amani hakuna habari, hakuna kilimo. Kwa hiyo naomba tulizingatie sana hili neno. Ni jambo kubwa na wako watu wanalibeza, wanaona kama ni jambo la kawaida. Sisi wenzenu tumepitia katika daraja mbalimbali za uongozi, tunaelewa athari za kutokuwa na amani katika nchi, katika pahala, hata nyumbani kwako. Kama huna amani mama na baba nyumbani, hali sio shwari, au sio kweli? Kwa hiyo jambo la amani ni la kufa na kupona, liko juu ya siasa. Wataalamu wanasema is paramount, liko juu ya siasa. Naomba tuache siasa kando, kwanza taifa mbele, nalo linatokana na kuwepo na amani na utulivu na usalama wa nchi. La tatu, niwape salamu kutoka kwa ndugu zenu kutoka Zanzibar wakulima. Nimefarijika sana leo nilipokuwa natembelea mabanda na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikaambiwa mwani umemalizika, sabuni za mwani zimeisha. Nataka niseme hili kwa sababu sote tunapita katika mabanda haya, tunaona maonesho mazuri, mboga zimepandwa vizuri, lakini mahitaji ya mboga katika soko la dunia, hata katika soko la ndani huyaoni. Juzi Zanzibar nilikuwa natembelea kwenye mahoteli, nikawaambia kwa nini mnaagizia bidhaa kutoka Afrika Kusini? Wakaniambia mheshimiwa, hakuna mboga mboga wala hakuna samaki. Nikasema haiwezekani. Wakaniambia mboga mboga ulizonazo ni za maonyesho, tukimaliza maonyesho mboga mboga hazipo. Samaki ulionao wanakuja na susu, tenga lile likifika hapa samaki wameharibika. Ombi langu kwa wakulima wote, lakini hasa walioko kwenye taasisi za JKT, magereza, mafunzo kwa Zanzibar, JKU na wengine, hebu sasa azalisheni kwa ajili ya kuuza. Tumeshaona maonesho na utaalamu mlio nao, utaalamu mkubwa, lakini bado hamjaingia kwenye masoko. Masoko ya ndani watu wanaagizia bidhaa kutoka Afrika Kusini wakati tuna uwezo wa kuzalisha, kwa sababu nyinyi hamjashughulika na masoko. Mwanze na hilo ili wananchi nao wafuatilie. La mwisho, mahitaji ya chakula Tanzania hii ni kama tani 13,000.
Lakini dhana yetu wakati wote, akija waziri wa kilimo atasema tumejitosheleza kwa chakula, maana tuna akiba ya tani 300,000 au milioni 1. Mkipata mtikisiko kidogo chakula kimeisha. Huo sio uhai. Zanzibar tunaagizia mchele tani 80,000 kila mwaka. Wengine wanatoka bara, kutoka wengine wanatoka nje. Aibu. Wakati tuna hekta milioni 40 Tanzania nje chakula. Tujielekezi katika chakula kufanya biashara. Matumbo haya yakishashiba lazima tufanyeni biashara sasa. Hivyo basi kila anayezalisha, wanaojisifu tunazalisha ufuta tani 400, tunataka tani milioni 1. Mchele tani 300,000, tunataka 500,000. Leo hekta za kumwagilia maji hapa bara hazizidi hekta 500,000 katika hekta ambazo hazipungui milioni 2 zinazoweza kumwagiliwa maji. Zanzibar tuna hekta 8,500 hazizidi hekta 300 ndio tunamwagilia maji. Bado tuko nyuma, tujipange, tuondokane na tatizo hili ili nane nane za mwakani tuje tuambiane tumezalisha kiasi gani, tumesafirisha kiasi gani. Waheshimiwa, nawashukuru sana. Nane nane Kusini, asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais.